Well, karibuni sana, tunashukuru sana kwa mwitikio wenu. Sisi kama Cheka Tu tumewaita hapa asubuhi ya leo kwa maswala manne kama sio matatu ambayo tunahitaji kuwajulisha Watanzania. La kwanza kabisa niseme namshukuru Mungu sana sana sana. Sisi kama timu ya Cheka Tu, timu ya stand up comedy ya Cheka Tu, tunamshukuru Mungu sana kwa tangu platform ilipoanza mpaka hapa ilipofikia mpaka leo. Tunawaita ili kutangaza anniversary yetu au maadhimisho ya miaka miwili ya tangu tulipoanza. Haya ni maadhimisho ya kwamba tunafurahia sisi kama platform kwamba tumekuwa kwa asilimia fulani, ijapokuwa tunategemea kukua zaidi, lakini tukifikia hatua fulani tunabidi tushukuru na at least tutambue mafanikio yaliyopatikana kwenye ukuaji huu ambao tumekuwa nao ndani ya hii miaka miwili. Kwa hiyo cha msingi sana kabisa hapa ni kuwatambulisha siku ya tarehe 27 ambao ni tarehe ya anniversary ya pili kwa stand up comedy ya Cheka Tu platform. Siku hii sio ya kawaida kwa sababu show zetu zote zimekuwa sio za kawaida, lakini siku hii ni kubwa zaidi kwa sababu tunatimiza miaka miwili, tunaonesha kukua. Kama mtoto amekuwa ametambaa, sasa hivi anatembea. Sasa akishatembea anaanza kula kula ugali, kuna vitu fulani vigumu vinaanza kuwa vinakuwa revealed. Kwa hiyo sisi kama platform kuna vitu ambavyo sasa tunaviachia sasa. Nadhani wakati ambao Watanzania kwa ujumla wanatakiwa kutambua platform ya Cheka Tu ni nini, inafanya nini, imefanikisha nini tangu ianze, tangu mwaka 2017 ilipoanza. Nadhani ndo cha msingi sana. Kwa tarehe cha msingi tarehe 27 mwezi huu hapa wa 9 tutakuwa na show kubwa. Desturi yetu huwa hatutamki kwamba ni show ya kwanza, sisi ndo wa kwanza kufanya nini. Huwa tunafanya afu Watanzania wenyewe wanakuja kutamka kwamba hawa ndo Watanzania wa kwanza waliofanya kitu fulani. Kwa hiyo si huwa tunafanya tu. Hata anniversary yetu ya kwanza tulifanya, walioona walisema kweli hawa jamaa wamefanya kitu kikubwa. Lakini kwa sehemu kubwa sana Watanzania huwa wanasema wanasubiri mwenyewe useme. Kwa mara ya kwanza Tanzania inafanya stand up comedy uwanjani. Yaani kutoka tu kwenye habari za kufanya ukumbini ukumbini, Cheka Tu imeshavuka level hizo. Sasa hivi tunafanya uwanjani. Uwanjani namaanisha viwanja vilivyo wazi ambavyo vitaruhusu sisi kuwa na watu kuanzia 5,000, 10,000 na kuendelea. Kwa nini huwa hatutaji namba za watu ambao tunawakusanya? Ni kwa sababu lengo sisi sio kuwatisha Watanzania kwa namba za uongo, namba za Instagram. Kuna namba zinatamkwa huko 80,000, 8,000, elfu ngapi tumekusanya comedy festival kubwa. Hiyo sio issue. Issue ni tufanye show, Watanzania waone kweli, wafurahie, waone kitu ambacho wamekuwa wakikitamani kwa muda mrefu. Na sisi sasa hivi tunataka tuwaoneshe Watanzania tumetoka level za kuwa ukumbini, kwa sababu kumbi zote ambazo tumezifanyia nadhani ni kumbi moja tu imebaki ndio inaweza ikatu accommodate. Nayo tunaona ni show moja tu, hatuwezi kurudi tena hapo. Kwa hiyo tunataka kiwanja ambacho kiko wazi na tunakifanyia kazi kwa sababu tunajua Watanzania wameipokea Cheka Tu na wanaipenda Cheka Tu. Hivyo tarehe 27 tutakuwa na stand up comedy show anniversary ya pili ya Cheka Tu ambayo itafanyika hapa hapa Life Park, hapa tulipo sasa hivi. Niseme tu kwamba katika mafanikio makubwa sana ya Cheka Tu ambayo wengine wanaweza kana wanajiuliza wamefanikiwa nini, kwa sababu tunaona tu yani unaona mambo ni kawaida. Sisi huwa tujisifu, ila huwa tukifikia hatua ya kufanya tunafanya, then watu wenyewe wanasifu, wanaopenda, wanaotaka kusifia watasifia. Kwa hiyo mafanikio makubwa sana ambayo tunapenda kusema ya anniversary hii ya pili ambayo inafanyika tarehe 27 ni kwamba tumeweza kuhakikisha comedian wanakuwa. Mchekeshaji wa Kitanzania, mchekeshaji wima alikuwa hawezi kufanya special. Yaani tunamaanisha show ya mtu mmoja, lisali moja, mic moja na mchekeshaji mmoja. Lakini kwa mara ya kwanza sasa Tanzania tuseme tumepata production ya special ya kwanza ambayo itakuwa ni ya Bwana Deogratias hapa. Huyu jamaa tunaweza tukamuona tu hapa amevaa hii kofia tukamchukulia poa, lakini kusema ukweli ni hazina kabisa kubwa ya Tanzania. Yaani tunajivunia kwamba at least sasa tumeanza kupata matunda fulani. Special ya Deogratias kwa uspecial huo Hatuisemi tu kwa sababu ni ya kwanza Tanzania. Ni special ambayo Mtanzania yoyote ambaye anaamini katika kipaji cha Mtanzania atatamani kuitazama. Labda hawaoni. Ukweli ni kwamba huyu ndo Mtanzania wa kwanza tangu tupate uhuru mwaka 1961. Yaani hiyo moja nilikuwa nataka niitaje baadaye. 61. Tangu tuanze kuwa na wachekeshaji Tanzania ambao wamefanya vizuri sana kuifanya comedy ikajulikana ikawa hapo ilipo, ni Mtanzania wa kwanza kufanya special ya lisali moja. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania usiwe nyuma katika uandishi wa historia hii. Tumefika wakati mzuri, wakati ambao vijana tumepewa nafasi, ambao wanafanya kazi wataonekana, ambao wana porojo porojo wataonekana. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao sisi tunasema furaha isiyo ya kifani. Tarehe 11 mwezi wa 10 tunakuwa na special ya kwanza. Mimi nadhani special ya kwanza rais wa Tanzania kuitazama itakuwa ni hii hapa. Juu ya hilo ni kwamba katika ukuaji wa miaka hii hapa miwili ambao tunasema sisi tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa, tumepiga hatua, tumeweza kufungua Comedy Club. Comedy Club ni nini? Kwa hiyo ili kuweza kuwapata wale cream ambao tunaamini sasa tunaweza tukaweka kwenye show kubwa ya Cheka Tu, huwa tunakuwa na kitu kinaitwa Comedy Club. Comedy Club inafanyika hapa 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 Life Park hapa kwenye club sasa ya Maisha New Maisha Club, ambayo hii Comedy Club inaruhusu comedian wengine wapya kuja wakajaribu. Njoo pale, ona jamini ni mchekeshaji, njoo tusikilize. Hatukusikilizi sisi sasa. Sisi tunaweza kusema jamaa wanabana. Da, jamaa wakikusikiliza wana watu wao. Tunakupa watu audience, tunakukusanyia watu wachekeshe. Na interview nzuri kwa mchekeshaji ni kuchekesha watu. Wewe fika pale wachekeshe, ukiwachekesha ina maana unajipa nafasi ya kufaulu kuperform Cheka Tu. Hivyo basi Comedy Club inafanyika kila Alhamis. Hivyo basi ninaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi sana. Ni sehemu ambayo ni nzuri sana, ni sehemu ambayo unakuja unacheka, unaondoa stress zako, unarudi nyumbani ukiwa na furaha kabisa. Tutakuwepo hapa tarehe 27, lakini pia tutakuwepo hapa kila mwezi Ijumaa ya mwisho. Kila mwezi Ijumaa ya mwisho. Hiyo ndio desturi ya Cheka Tu. Tunakuwepo kwa ajili ya kuwachekesha watu na lengo ni kufika mbali na sanaa hii katangaza Tanzania, hasa katika swala la utalii wa ndani na wa nje ya Tanzania. Hivyo basi tusisahau swala la Comedy Club. Tunakuwepo hapa kila Alhamis. Kila Alhamis tunakuwepo Maisha Club kwa ajili ya Comedy Club. Tuje wote ambao tunataka kucheka, lakini pia comedians ambao wanajihisi ni wachekeshaji waje hapa wajaribu vipaji vyao na waweze kupata nafasi hiyo.